Kwanza mimi nawakaribisha nyote, hamjambo? Mambo? Woza? Nyinyi mtanichanganya. Sasa huyu mrembo Valentine ameniuliza vile nilikuwa nafanya hiyo biashara pale kwenye railway crossing. Sio kila siku ambaye unapata mteja wa kununua kuku yako, na saa zingine inabidi unarudi nyumbani na ile kuku ulikuwa umekuja kuuza. Of course, kama hujapata bei ambayo inatoshana na ile kuku ulikuwa umelete, huwezi kuuza kwa bei ya hasara. Unarudi naye nyumbani, lakini you don't give up. Unaenda unajipanga tena, unatafuta another day yenye iko soko mzuri, unarudi tena, unalisha ile kuku yako vizuri, alafu unarudia kwa soko, kwa sababu biashara ni kujituma. Na kila mmoja wetu hapa leo, vile mmesikia waziri amesema, kila mmoja wenu hapa ataondoka na pesa yake kwa simu yake. Na ningependa kusema mambo mawili ya muhimu. Mimi kama kilomita 18 hivi kutoka hapa, nilikuwa mfanyabiashara hapo as a young person. Na kuku siku hiyo ilikuwa inauzwa kati ya 11 shillings and 15 shillings. Leo nafikiri imefika karibu 1000. Si namna hiyo? Lakini wakati huo tulikuwa na challenge kama hii ya kwamba kupata pesa ya kuendesha biashara hiyo ni kazi ngumu, na sio huwezi kukopa kwa bank, huwezi kukopa kwa jirani, kwa sababu sio watu wote wanaweza kukuamini. Ndio mimi wakati nilichaguliwa mbunge kwa mapenzi ya Mungu, nikaanza kufikiria, how do we support people who have no access to credit, either in a bank, in a financial institution, or from families or friends. Ndio mara ya kwanza, kwa sababu wacha niwapatie story kidogo. Pale Maili 9, many of you watu wa kutoka Kitale mlipitia pale roundabout hapo Maili 9. Watu wa kutoka Kitale, watu wa kutoka Lodwar, wale mlitoka hiyo sehemu kule yote, Uasin Gishu the other side. Pale Maili 9 kuna soko pale. Na kulikuwa na jamaa ako na 10,000. Anakuja hapo asubuhi, anampatia na kupatia shilingi 500. Unanunua mahindi chamusha, unanunua mandazi hapo, unanunua nini, unauza. Jioni unamrudishia 500 yake na shilingi 50 juu yake. 10%. Yaani anakulipisha riba, interest ya 10% per day. Nyinyi mnanielewa? Ndio sasa tuka design Hustler Fund. Hustler Fund itakupatia shilingi 500 leo, lakini haiwezi kukucharge 10% per day, itakucharge 8% per year. That is the difference. Nyinyi mnanielewa? There is a world of a difference, kwa sababu ile ya ule Shylock mwenye ako pale, ukihesabu 10% per day, that is 3,600% per year. And that is why Watu wa chini wanalipa interest ya juu kuliko corporations. Safaricom, Kenya Breweries, Kenya Airways wanalipishwa interest ya 8%. Lakini mwananchi mdogo analipa interest ya 100, 200, 300%. That is the change we wanted to make. And that is why today, kwa hii mkutano, hakuna mtu hana account ya Hustler Fund. I can say that. Niulize, kuna mtu hapa kweli hana account ya Hustler Fund? Si kila mtu ako na account ya Hustler Fund hapa? Hebu nione wale watu wako na account ya Hustler Fund. Kila mtu, si namna hiyo? Sijasema kama umelipa ama hujalipa, hiyo ni yako, si ndio? Lakini today in Kenya, any citizen, kila mwananchi yeyote, you can wake up one morning kwa simu yako and you can borrow money without knowing anybody anywhere, and you can be able to borrow money and go forward. Na ile amount utaweza kukopa inakutegemea wewe. The amount utakopa inakutegemea. Kama wewe ni mtu wa kukopa na kulipa, utapata zaidi. Kuna watu leo wanakopa kwa Hustler Fund 150,000 shillings. Wanakopa kwa Hustler Fund. Interest ya 8% per year. That is their choice. Lakini leo tumefika hapa kwa sababu beyond Hustler Fund pia tumetambua ya kwamba kuna vijana wengi pengine hawajasoma sana, but they are the young people of our country. Pengine hawana skills, hawajaenda course yoyote, lakini ni watu ambao ni wa bidii na ni watu wa kujituma. Na tukasema we want to make this process of identification transparent and accountable. Ndio tukasema sio MCA atapendekeza, sio chief atapendekeza, sio mbunge ama governor atapendekeza mtu wa kupata hii pesa. Kila mtu atajituma kwa simu. Mimi nataka niwaulize hapa, kuna mtu hapa alikuwa recommended na mtu yeyote? Were you recommended ama ulijiapplyia mwenyewe? Si uliapply kwa simu mwenyewe? Ama mbona hamsemi vizuri? Muliapply wenyewe ama kila mtu alijiapply wenyewe? Hebu nione kila mtu mwenye ali apply. Yes, si ndio? Hatukumwambia chief atutafutie mtu, hatukumwambia MCA ama mbunge, kwa sababu we wanted to make it transparent. Hatukutaka patronage, ati mtu anasema huyu ni rafiki yangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni relative yangu, huyu ni voter yangu. No, we wanted to make it transparent so that every young person has an opportunity. And that is why tuko hapa leo, na kila mmoja wenu hapa ni mtu wa kujituma. Ulienda kwa simu, ukajiandikisha, ukafuata taratibu ile ilisemekana, ukaitwa kwa training, ukajituma, ukakuja kwa training, ukaambiwa tarehe fulani kuja Eldoret, utakuja kukutana na mkutano kubwa ambaye rais atakuweko. Ndio mko hapa saa hii, ama si mmejituma kufika hapo? That is how we want to take Kenya to the next level. Every citizen, kila mmoja wetu, vile PS wetu alisema hapa, there are rights and there are responsibilities.
Wewe ujue ya kwamba kama kuna mpango lazima ujitume, ufuate taratibu ile imewekwa. Ndio leo tumefika hapa. Mimi nataka niwaeleze nyinyi, mtaenda kwa biashara, mta expand biashara kama my sister Valentine amesema, yake ya kuku, ingine biashara ya saloon, ingine biashara ya kilimo. There will be disappointments along the way. I want to encourage you. If you want an inspiration that it is possible to make it from a small business, I am standing here as a testimony that it is possible. Nyie mnanielewa? Kwa hivyo, my dear sister Valentine, if you get a small setback in business, it is an opportunity to reset and to move even further. So, mjipange vizuri namna hiyo. I'm going to talk about the other things when I get an opportunity to talk to you. Asanteni sana.
Thank you. Thank you, Your Excellency. Makofi tena. Sasa niko karibu kumalizia. Ningependa tu again, once again, Your Excellency, thank you because they needed that encouragement. A lot of time unajaribu tena biashara inaanguka, una give up. And I think that was really powerful. Tumpigie tena makofi. PS Fikirini, when we rolled out this program here in North Rift, over 80,000 young people applied for this program. Na leo tuko tuna just about almost 10,000 peke yao ndio wale wataweza kufaidika katika hii program. Tuambie, what are some of the plans especially in your department yenye utafanya, kwa sababu walijitokeza wakasema, as we want to create jobs, we don't want to be job seekers. Sasa mikakati gani ambayo unawapangia?
Thank you so much. Kitu cha kwanza, the youth agenda is cross-cutting across government. In fact, I dare say that among the many components in our governance structure, it is the youth agenda which is not limited to any tier of governance. It is as present in the county government and as present in the national government. That is why we have a philosophy as a State Department and a ministry that there is no county youth and the national government youth. We have a Kenyan youth who deserves to get services from either tiers of governance. To that extent, in the whole of government approach, I think there are many, many other interventions. It is true that the Nyota response for the business support program was overwhelming. About 2 million young people applied to get this grant so that they could do business. But of course, we have a target of a certain number. For the majority who did not get an opportunity in this, I know there are two types of people. One, within this criteria, for those who did not go beyond Form 4, I know a majority of them also did not, in one or the other, get an opportunity to be picked for this. And also, part of the 2 million are many young people who are graduates, who by default and by the set criteria also did not qualify. So the government has many, many interventions. One, from the stimulus funds that His Excellency the President has just talked about. One, the Hustler Fund, which is up for grabs by the young people also across board. And it is also as digital as Nyota. So you can also get an opportunity to apply from the comfort of your region. Secondly, we have the Youth Fund, which is also implementing a presidential directive to help the young people who want to get an opportunity to work in the labor mobility program. And an impressive bigger number of young people from the country today have attached themselves in the diaspora, and they are doing a lot in different sets of contracts which are sought through the governance structures, through the Ministry of Labor and of course our diaspora. We also have Uwezo Fund. We also have Women Trust Fund, which is also available for many of our young people to be able to get an opportunity to attach themselves and so that they could also arise up. And I know there are many, many other interventions still within government that I'm sure His Excellency the President will speak about, and of course in the many of our county governments A lot more which is happening. But also, PS, lastly, within the Nyota project itself, Nyota project is not all about the business support alone. It has several other components. It has a component on the recognition of prior learning, where young people who informally acquired skills can get an opportunity to get certified and attach themselves in any of our job markets, locally or internationally, through the labor mobility program. We also have a skilling program through the on-job experience targeting about 90,000 young people. So it is not limited to the business support. Those who did not get an opportunity to get the fund, the grant, also have a wide range of options to be able to pick from, and so that they can attach themselves and collectively rise up all together as the youth. Thank you so much.
Thank you, PS. And of course, we also have an opportunity for over 600 existing young entrepreneurs for training on how to access markets under still Nyota program. Asante sana, lakini ukiongelea Hustler Fund, ukiwaambia wachukue, it's up for grabs, lakini pia unaambia walipe kidogo, si ndio? Mtalipa? Mbona ikifika kulipa, mtalipa Hustler Fund? Mtalipa? Ama nijilipe na hii kwanza? Haya, asante sana. So I just want to take just one word for our young people. Just one word. Wamama wanataka kujenga kazi. They don't want to be job seekers. One word, one word, one word, half a second, half a second, tukimalizia.
Thank you very much. Mine is to tell the young people, just as the president has said,
Actually, you can stand. Ndio sasa unaweza ongea kwa.
just what the president has said. One, I want to give you two things. Number one, anybody can succeed in this world. It's only that the distractions that will make you not succeed. The first things that will finish you, please choose your company well. Please attach yourself. It's better to attach yourself to a mama mboga who knows where she's going than ukuwe na group yako ya kwenda sherehe. Watakuwa wanakungoja saa hii, wanasema twende tupige sherehe na hii pesa, alafu inakuwa hasara kazi ya president. I want to request you, be patient. Please, the shortcuts. Kuna shortcuts mingi siku hizi, mtu anakuambia ukifanya hii unakata shortcut ndio upate hii. I want to request our young people of Kenya. No one has ever succeeded globally. Even hiyo China wameenda, hakuna mtu amekata shortcut. It is through hard work. Mtu azai kuambia kuna pesa ukiweka hapa inatoka ikuwe 10 times. You have just to follow through the procedure. So please avoid shortcuts, continue, focus, and finally, because I was in the SACCO sector before, hii pesa 100,000, 50, hii pesa unapewa from today. I am requesting you, please, the easiest way to double that money to be more in terms of capital is make sure you attach yourself to a SACCO so that you can save. If you want to buy something of 200,000, you save at least a third of it, you get 3 times, you can buy that thing. If you want to save 300, for example, you save it in the SACCO and the SACCO will give you 300,000 to do a bigger project. Don't go for other shortcuts, don't go for Shylocks. Please avoid Shylocks as much as you can so that you can be able to succeed. Thank you very much.
Thank you, thank you. PS Abubakar, but kabla mtu apitisha tu mic kidogo kwa CS Mvurya. Najua governor wa Elgeyo Marakwet amesema hii pesa si ya kupiga sherehe. Hebu waambie hii pesa wanaweza beti nayo. Kuna watu hapo wanajipanga, sijui mavieta, sijui sport pesa, sijui nini nini. Mtu ampatie hii pesa wanaweza beti nayo, waziri wa mchezo.
Kwanza kabisa nataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa mbunifu kuhakikisha vijana wanaweza kusaidika, na huu mradi wa Nyota ni mradi ambao umewalenga nyinyi vijana moja kwa moja, na leo mtaondoka hapa na pesa. Lakini hii pesa si ya kufanyia betting. Mambo ya betting ni mambo ya bahati nasibu. Kwa hivyo hatutarajii kwamba mkitoka hapa mtaenda kuifanya ya bahati nasibu. Hii tunatarajia mfanye biashara na muendelee na biashara zenu na muendelee kupata capital wakati mnapanua biashara zenu. Kwa hivyo mtu asije akakudanganya ukaenda kufanya betting. Hii ni pesa ambayo tunataka ufanye ile biashara ambayo ulifanyiwa training na leo unapata capital ya kufanyia biashara yako. Mambo mengine ya talent development yatafanywa na mikakati mingine, lakini sio ya kufanyia betting wala bahati nasibu ya aina yoyote. Asante sana.
Asante sana. Makofi kwa waziri.
Na pia wacha niwaambie siri moja. Hii pesa mnapata through pochi la biashara. Ukijaribu kufanya betting, hiyo pay bill haitaenda. Ukijaribu kurusha kwa Aviator haiendi. Sijui Betika haitaenda. Hii pesa ni ya biashara. Na ukijaribu tutakuona tu. Ukijaribu naja tutakuona, tutakumonta. Kwa hivyo hii pesa nenda utumie kwa biashara. One one word tukiamka amka. Mwamuke.
Asante sana. Huko kwetu kuna msemo inasema, if there is no plan for the youth, there is no plan for the future.
Stand up, stand up, everybody. One, one, one.
Na Mheshimiwa Rais naona ako na mpango na nyinyi, na nyinyi ndio millionaires of the future.
Msimame.
So yetu tu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ni mfanifu na mfanisi, na napenda kushirikiana na wafanifu na wafanisi katika mpango huu wa ufanifu na ufanisi. Asante sana.
Thank you. Yeah, one word kwa wenzako.
To my fellow youth, what I could say is that let us use this money wisely. Let us not waste this money. Let us ensure that our goal is to grow, and let us use this money to expand our businesses, to start our businesses and grow in our future life.
Asanteni, makofi kwake. Yes.
Mimi nataka nisisitize ama niregee kile Mheshimiwa Rais amesema kwamba mpango ni kujituma, na amesema kama katika kuanza kwako biashara kidogo ulikuwa uko wasiwasi kwa sababu unajiuliza ni nani alianza kama mimi na akafika mbali. Mheshimiwa Rais amesema mwangalie yeye kama mfano. Kwa hivyo msiogope kuwekeza kwamba tunawekeza na pesa kidogo tutafika wapi. Pana, yeye alianza kama nyinyi na amefika mahali amefika, mpaka amewaletea grant ambayo mtachukua mkaekeze pia nyinyi. Sisi pia tunatizamia kupitia mfano huu nyinyi nanyi mzidi kuendelea. Asanteni sana.
Okay, to my fellow youths, ningependa kuambia tukipata hii pesa ya Nyota tutumie vizuri. Mzazi asikudanganye, nisaidie nitarudisha. Hawezi rudisha, na sisi sijasema kwa ubaya. Alafu tena tusitumie pesa kununua.
Unajua anakusikia, anakuona huko nyumbani.
Haina shida. Kitu ingine tusitumie kukunywa mnyweso, pombe. Pombe itatuharibia na hatutaweza kufungua biashara.
Lakini amesahau kusema msitumie kulipa fare.
Fare ni lazima, lakini.
Msilipe fare, wasilipe, wasiwadai fare, si ndio? Governor.
Thank you very much. Yangu ni kuencourage vijana kwamba mjoin cooperatives na SACCOS kwa sababu county governments tuko na department ya trade, huwa tunapeana pesa kwa SACCOS na kwa Cooperative Enterprise Development Fund ili wasaidie kusalisha hizo pesa kuwa nyingi. Kwa hivyo hakikisha kutoka hapa wale wanatoka Uasin Gishu mu visit our service center ili mtakuwa guided vile mnaweza kujoin kwa cooperatives, vile mtaweza kujoin kwa SACCOS, ili tukitoa pesa sana sana tunapatiana minimum 500,000 Kenya shillings. Hiyo mkipata hiyo itawasaidia msonge mbele. Asanteni sana.
Asante. Langu ni moja tu kwa vijana, tujitume ili tubadilishe maisha. Asanteni.
Pia encouragement yangu kwa vijana ni kwamba this is one of the many programs ya serikali. Sisi tunataka kuwaomba mujitume, mjue pia kuna various programs ya serikali. Umesikia kwamba katika agriculture na hii region yetu yote we are more of agricultural. We have a lot of opportunities and a lot of resources available in SACCOs, available in our programs ya serikali, NAFCDP and all the others. So hii pesa kidogo umepata, take advantage of the existing opportunities in government, including hii tumesema kwamba tunataka kuwapatia waiver for business license. Msipojituma na mkuje mbele yetu na kutuambia we are a beneficiary of this program, you have promised us to give us a waiver, you will not benefit from it. So vijana, jinsi mumejituma mpaka saa hii, tunawaomba ya kwamba mjitume kwenda mbele so that from these 10,000 beneficiaries, let us in another 2 years Benefit this region by having another almost 30,000, 40,000, 50,000 young people out of this program. So muzidi kujituma.
So to my fellow youths, I want to encourage you, you take this money not as a grant, but as a loan. You can account for every coin. Don't go buy phones, clothes, or kupiga nayo sherehe. And finally, you go reinvest before enjoying the profit. It's a grant, not a profit. And finally, Nyota will not change your life. The discipline you apply to it will.
Thank you. Mtupigie tena makofi tafadhali. Asanteni sana. Now my panelists, you can go back to your seat. Once again, a round of applause. So mimi ni kusema dunia inawategemea, nchi inawategemea, wananchi wanawategemea. Out of 2 million, out of 80,000 here in North Rift, only you ulipata hiyo bahati ya kufaidika. Your Excellency, allow me just to recognize the PS for Immigration. Mpigie makofi. Allow me also to recognize my team, the project team, all the project, the national project team. Augustine Mayabi, simama wakupigie makofi. Nyota. The CEO for MSEA, Maluko, simama. Thank you, the chair of the board of MSEA, simama, and all the directors of the MSEA board, and all of you, thank you so much for your support. We love you and God loves you more. Asanteni sana. Na si mnipigie makofi.
Asante sana Madam PS. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe gavana wa Uasin Gishu aje awatambue tu viongozi ambao wako hapa kwa njia ya kusimama. Tayari magavana wameongea, kwa hivyo ni kutambua tu viongozi ambao wako hapa, alafu amkaribishe waziri ili aweze kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya tukiendelea kukaribia kufunga. Kwa hivyo tumpigie makofi gavana wa Uasin Gishu aje awatambue tu viongozi ambao wamefika.
Asante sana. Kwanza, Your Excellency, natambua viongozi, napata instructions carefully wa kaunti hii waliochaguliwa na wale walipatiwa nomination ambao wako. Tunaanza na senator ya kaunti yetu Mheshimiwa Mandago, ndio yule. Tuko na waheshimiwa wajumbe, msimame ndio niwaone. Mjumbe wa Kesses Ruto ako pale, mjumbe wa Kapseret Mheshimiwa Oscar Sudi ako pale, our nominated MP Wainaina ako pale, mjumbe wetu wa Chesumei, yeah, Emgwen ndio ako pale, Joseph Lelmengit, mjumbe wetu huyu wa Mosop, karibu sana na tulikuombea Mungu akusaidie, tunashukuru Mungu. Mjumbe wa Ainabkoi ako pale Chepkonga, mjumbe wa Aldai dada yetu ako pale, mjumbe wa Moiben Professor Parto, mjumbe wa Turbo Rotich, mjumbe wa Soi DK, mjumbe wa Keiyo South Songo, mjumbe wetu wa Uasin Gishu mama wetu Bosholei, na mjumbe wa Keiyo North ako pale. Asante sana. Senator wa Trans Nzoia Chesang ako pale, na women rep wetu kutoka Trans Nzoia pia CEO ako pale. Niko na naibu wangu Deputy Governors, msimame. Deputy Governor Uasin Gishu County Kapkea, Deputy Governor Nandi County Dr. Yulita Mitei, alafu pia tuko na women rep kutoka ile dunia ingine ya Western, sijui ni Kakamega ama ni Vihiga, Orio mno. Alafu viongozi wengine wa kisiasa, waheshimiwa MCAs, kama mko msimame tu. Haya, tuko na mjumbe wetu pale, waheshimiwa MCA kutoka leader of majority, au wote nominated and elected wako hapa, pigia makofi kutoka sehemu zote. Asante sana. Pia niko na waheshimiwa magavana, mmeona Governor Elgeyo Marakwet ako pale Wesley, na Governor Nandi ambaye ni chairman wa NOREB.
Wale magavana wengine nafikiri wako njiani. Asanteni sana. Wacha nikaribishe kwa heshima waziri wetu wa cooperatives na ni waziri wa Nyota huyu ndugu yangu mzee Oparanya, karibu sana. Ya, asante sana. Wapi makofi ya waziri tafadhali?
Haya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, rafiki yangu waziri ambaye ameandamana na sisi siku ya leo na viongozi wote wa kutoka sehemu mbalimbali na vijana wetu, hamjambo? Vijana oye! Vijana oye! Kabla niongee machache, nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wa ile kamati ya National Assembly ya Bunge ambaye inaangalia mambo ya Nyota, atambue wenzake kwa sababu wako hapa kirasmi kwa mambo hii ya Nyota. Mheshimiwa Marianne Wadai, karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Vijana hoye! Mimi ni Mheshimiwa Marianne Kitany kutoka Aldai constituency huko Nandi County, na mimi ni vice chair wa kamiti yetu ya Trade, Industry na Cooperatives, ambaye hii program iko katika hiyo kamiti, na niko hapa na wenzangu ambaye watajitambua, lakini kabla hawajajitambua nataka tu nikwambie, Your Excellency, kwa kamiti yetu tuko na bill inaitwa Startup Bill, karibu inaisha, na hiyo startup bill itasaidia hawa vijana wakianzisha biashara yao, kwa sababu iko na vitu inaitwa mentorship ambayo itasaidia hawa, na pia ile kuhakikisha kuwa wasichajiwe ama license ikuwe free. Karibuni sana.
Your Excellency, and all protocol observed, I'm Dr. Adagala Beatrice, County MP Vihiga. I'm a member at the Trade and Cooperatives Committee in Parliament. Vijana oye! Vijana mko? Your Excellency, I want to thank the governors for giving youth a great discount on licenses. Clap for the governors. And this shows the youth are going to make it. Youth, are you going to make it? Clap for yourselves. Thank you, and God bless us, Your Excellency. This is the best program for the youth. Our Western youth are doing exemplary well. These ones are going to do well, and the whole republic, we shall be proud of our youth. Thank you, sir.
Asante sana. Your Excellency the President na mawaziri na vijana wenzangu, hamjambo. Happy New Year. Vijana eh? Vijana. Mimi naitwa Adams Kipsanai na mimi ni mbunge wa Keiyo North na mimi ni mwanakamati wa kamati hii ya trade, na yale ambayo imezungumzwa yote yangu tu ni kuambia vijana wenzangu tutumie pesa kwa njia sahihi. Tuko na imani na tulipopewa ratiba hii na Mheshimiwa Rais na sisi tukapitisha katika kamati yetu, tuko na imani kwamba mnaenda kutumia pesa hii ili iweze kuwainua na mjiajiri, and I'm sure and I'm very confident that you are going to make it in life. Finally, ile maneno ya fare ambayo ule mrembo alisema hapa, nataka kuambia maboys ambao wako hapa, fare usilipe, kopesha. Sasa.
Ya, Mheshimiwa Rais, nataka sasa nichukue nafasi hii Nimkaribishe mwenzangu Mheshimiwa Mvurya kwa dakika moja tu, kwa sababu tayari ulikuwa umeongea, tayari ulikuwa umenena tayari.
Vijana hoye! Vijana hoye! Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo na vijana, leo ni siku yenu vijana, na ni siku muhimu kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa mipango yake sasa anasuluhisha mambo ya vijana na mambo ya ajira. Kwa hivyo tunapozungumzia leo kwamba tunazindua huu mradi mambo ya Nyota, kijana utatoka hapa na pesa yako, na ile pesa utatumia kwa ile biashara ambayo ilitambuliwa wakati wa maombi. Kwa hivyo mimi tunataka kuwahakikishia Mheshimiwa Rais yale mambo mengine ya huu mradi wa Nyota, ikiwemo on the job experience na ile component nyingine pia tumezitayarisha. Baada ya awamu hii tutaendelea na hiyo awamu ya wale vijana ambao sasa wanataka mambo ya ujuzi na uzoefu. Ile nataka kuwashauri vijana ni kwamba mipango hii ambayo rais anawatambua vijana ili kubadilisha Kenya yetu ni mpango mzuri na unahitaji nyinyi sasa muhusike kikamilifu, mjitenge na wale ambao wana wahadaa na mambo ya mihadarati, na pia tunajua kuna wengine ambao hawapendi vijana wafaulu, watawaweka maneno ya uchochezi, lakini umuhimu ni kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutambua vijana katika kila nyanja. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, and Your Excellency, we want to assure you we will be able to implement the other components of this program so that we give opportunities to all the young people of our country to make a contribution to the transformation of our nation to the first world. Asanteni sana na pongezi kwa siku ya leo. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara kukushukuru sana kwa kukubali kuwa hapa na sisi kuzindua huu mpango wa Nyota katika North Rift. Huu mpango wa Nyota ulikuwako, ulianzishwa mwaka wa 2016. Wakati huo ulikuwa unaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project, ambao ulianzishwa mwaka wa 2016 mpaka 2021. Wakati huo vijana walikuwa mnapewa shilingi 40,000 kuanzisha biashara, lakini hatuko na mtu yoyote ambaye anajua hiyo project ilikuwa. Kwa sababu ya mpango yako mizuri, wakati ulichukua uongozi wa nchi hii, ukasema, ukapanga kwa maoni yako kuona ya kwamba tuwe na project ya Nyota ambayo kila ward itakuwa na vijana 70 ambao watafaidika katika Nyota project. Hapo zamani kwa ile ya 2016 2021 ilikuwa kwa kaunti 17 peke yake, lakini wewe ukaamua hii project ikuwe kwa kaunti zote 47 na ikiwe katika kila ward ya Kenya. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Nyinyi vijana tayari mmeenda training, na mjue ya kwamba Hii project wale vijana waliapply walikuwa karibu milioni 2, lakini nyinyi mumekuwa na bahati, mumefaulu kuwa kwa hii project vijana karibu 100,000. Hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi mchukue hiyo nafasi ya kufanya biashara vile mumefundishwa na muendeleshe. Miaka zijazo tutakuwa na mamilionea na mabilionea kutoka kwa nyinyi wananchi, kama nyinyi mtakuwa na bidii vile rais amesema, mumejituma, lakini mpaka muwe na bidii. Bidii ni kitu ya maana. Unaamuka kila siku, unakuwa na lengo lako la kufanya hiyo biashara ndio uendeshe, kwa sababu ile bottom up economic transformation ni kuona ya kwamba kila mwananchi ana pesa mfukoni, na hii project iko katika Kenya mzima. Kwa hivyo, Rais, tunakushukuru kwa hii project. Ni maoni yetu katika wizara kuona ya kwamba hata mwaka ujao wale vijana ambao hawakubahatika nao wabahatike mwaka ujao na waendeleshe katika hii project. Mungu awabariki sana wale ambao wamepata nafasi ya kuja hapa, na tuendelee hivyo hivyo tukijua Kenya ni moja. Kwa hivyo sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe nyinyi wote, tusimame tumkaribishe rais wetu Mheshimiwa William Ruto.
Hey. Tukaribishe His Excellency vile inafaa jamani, majamaa. DJ, DJ.
Haya, asanteni sana. Tafadhali mnaweza keti chini. Waheshimiwa viongozi wote, mawaziri, makatibu, wabunge, governors wetu, pamoja na wabunge wetu wa county, vijana wa kaunti za North Rift, hamjambo? Hamjambo tena. Vijana hoye! Vijana hoye! What's up? Woza woza. Bas, mimi kwanza nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo kwa sababu tumekuja hapa sio kwa sababu tumekosa kazi. Tumekuja hapa kwa sababu kazi tumeikujia hapa, kazi yenu ni ya muhimu sana kwa serikali ya Kenya, kwa wazazi wenu na kwenu ninyi wenyewe kama vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme kwanza kwa kila mmoja wenu, pongezi. Tulikuwa na watu waliotafuta nafasi hii. Mumesikia hapa tulikuwa na watu 88,000, lakini wale wamehitimu na kufika hapa ni watu 9,500. You people who are sitting here, I want to say congratulations to each and every one of you. Hamukufika hapa kwa karata ya pata potea. Hamukufika hapa kwa kusukumwa ama kusaidiwa ama kupendelewa na mtu yeyote. Mumefika hapa kwa sababu mulijiamulia wenyewe, mukajituma, mukasema kama kuna nafasi mimi nitajituma mpaka nifikie hiyo nafasi. Na mimi nataka niseme that is the spirit that is going to take Kenya to the next level. If everybody, kila mmoja wetu akijituma, kama kuna nafasi unajituma, unafanya bidii, unafuata maagizo, Utafaulu katika maisha yako. And therefore I want to say to each and every one of you, congratulations for being among the beneficiaries of this program. Jambo la pili, hii program tumedesign kama serikali ya Kenya. There was an earlier program yenye iliendeshwa kwa njia yenye ilikosa uwazi. Beneficiaries hawakujulikana ni kina nani. Impact haikujulikana ilifika wapi. Mambo ilikuwa inafanyika mahali hakuna accountability. Ndio wakati hii program tulinegotiate, nikatoa maagizo ya kwamba this program must be transparent and must be accountable, na beneficiaries watambuliwe kwa njia ambayo haina mapendeleo, na pesa itakapopatianwa ipatianwe mahali penye uwazi. We must have accountability and the process must be transparent so that every beneficiary has an equal chance like the next person. I am very happy that hakuna mtu hapa amesukumwa na mtu, hakuna mtu hapa amehongana ndio aweze kufika mkutano hii. Na kama kuna mtu hapa amehonga mtu ndio akue kwa hii list, mimi nataka asimame. Kama kuna mtu amehongana, if there is anybody who has bribed any official of government so that they can become a beneficiary here, I want to know. Kwa sababu it was my instruction that it must benefit deserving young people in Kenya. Na pia tulisema sio lazima uwe na masomo, kwa sababu we live in a real world. Tuko na vijana wengi ambao kwa shida moja ama nyingine, bahati mbaya na pengine shida zingine, pengine mtu amefika standard 8 hajaweza kupita hapo, pengine mwingine amefika form 2, form 3, form 4 hakufaulu vile alikuwa amepanga, lakini ni kijana wa taifa letu la Kenya. Lazima tuwe na mpango ya wale waliohitimu, wale walio na certificates, lakini vile vile tuwe na mpango ya wale hawana certificate, wale hawana kazi na wale hawana qualifications zingine. And that's why we are sitting here today. Mimi nataka niwaeleze vijana wangu, the biggest resource, ile rasilimali kubwa sana tuko nayo kama taifa ya Kenya is our human capital. And the best part, the most productive part of our human capital is the young people of Kenya. Hapo ndio rasilimali yetu kubwa kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko rasilimali zingine zozote ni the young people, the human capital of the Republic of Kenya. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi in the development of that human capital. Tumeongeza pesa ya masomo, tumeongeza pesa ya kulipia walimu, tumeongeza pesa ya kujenga madarasa, mahabara, kujenga laboratories, kwa sababu elimu ni muhimu kwa taifa letu la Kenya, kwa sababu ndio ina sharpen ile human capital which is the biggest resource that we have. Nikizungumza na nyinyi leo, kuna mjadala Kenya inaendelea kuhusu mambo ya masomo. And I am very happy that we are having a conversation about the education in Kenya.
Because we have a demonstrable track record on what we have done in matters education. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi na walimu na wanafunzi. Sasa it is clear where it is going. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari hii. Tumeweka pesa ya capitation for the first time in Kenya before watoto wafike shule this week. Last week tulitumana pesa shilingi bilioni 44 iende kwa mashule yetu, ndio watoto wa Kenya waweze kupata nafasi ya kusoma. And for the first time, we are going to make sure that capitation is the full amount of 22,000 shillings per child. We have already released 50% of that amount. We will release 30% in the next term and 20% in the following term to make sure that watoto wetu wanasoma. The reason is because as you sit here as young people, you are the biggest resource we have as a nation. Kama Kenya itafaulu, itafaulu kwa sababu ya elimu yenu, ya uwezo wenu, your energy, your talent, your expertise, your knowledge is what is going to make Kenya move to the next level. Tuko pamoja jameni? Na ndio sababu kabla sijawapatia pesa yenu ambaye mumekujia leo, eh? Si ndio? Si hapo ndio mmekujia maneno hiyo? Lakini wacha niseme mambo machache kwanza. Kuna wale ambao hawako hapa na ni vijana wetu wa Kenya, and they are as deserving as you. Mimi nataka niwaeleze, they should not give up. Hii program, vile hawa ndugu zenu hawa watatumia hiyo pesa, mkitumia hiyo pesa vizuri, mtapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuongeza pesa hiyo mara ingine na mara ingine, ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi mumepata usaidizi. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa, please use the money that we are giving you properly so that you can qualify for the next phase and you can assist us make a case for the next cohort of young people to benefit the same way you are benefiting. Mnanielewa? Mnanipatia hakikisho jameni, mtatumia hii pesa vizuri? Mnanihakikishia ya kwamba hii pesa itatumika vizuri? Hamutacheza nayo kamari, hamutanunua nayo pombe, hamutalipa nayo fare ya kwenda kufanya ile maneno, eh? Ama tunaelewana namna gani? Mtatumia hiyo pesa kwa biashara? Hebu nione wale wanasema watatumia kwa biashara, kila mmoja wetu, sio? Jambo la pili, katika hii mpango shilingi bilioni 5 inakuja kwenu wale tunawaita business support. In the next 1 month maximum, we will have released 5 billion shillings to 100,000 deserving beneficiaries in Kenya. Phase 1 of 2.5 billion will be released, and then phase 2 will then be released to you in the subsequent months. Tunaelewana? Lakini hii program sio hii peke yake.
Tuko na programs zingine tatu kama hii, because the whole program ni program ya shilingi bilioni 20 pesa ya Kenya. Na hii pesa mnayopatiwa leo is a grant from the people of Kenya to you, our children. You must know, muelewe ya kwamba ni sisi kama wananchi, wazazi wenu na wale wengine wote, tumesema kwa sababu nyinyi ni vijana wetu na hamjapata nafasi kama wenzenu wengine. This is a grant from you, from the people of Kenya. Kwa sababu hii ni pesa ambayo italipwa na serikali ya Kenya, lakini nyinyi hamutalipa hiyo pesa. Sisi we will pay on your behalf. So because we are going to pay this money on your behalf, the people of Kenya are going to pay on your behalf, please use this money properly. Nyinyi mnanielewa? Tuko na program zingine tatu. Tuko na vijana wengine, na mimi nataka vijana wa Kenya wanisikize. Tuko na vijana wengine ambao wako na skills, ni watu mechanics, ni masons, ni carpenters, ni electricians, ambao wamefanya hiyo kazi lakini hawana certificate, kwa sababu pengine mtu alitoka shuleni hajamaliza, hajahitimu, hajaenda kosi yoyote, lakini kwa sababu ameenda pale akajifunza, pengine alienda kwa site akajifunza mpaka akajua vile ya kufunga nut, akajua vile ya kufanya mechanic, amejua vile ya kuwa mason, amejua vile ya kuchapa randa, amejua vile ya kuunganisha mawaya ya electrical. Sisi tunatafuta vijana 20,000 kama hawa, tuwalipie pesa ya kuwapatia certificate. We are looking for 20,000 young people. And in fact, if we get more than 20,000 young people through the early recognition, no, recognition of early learning, we want to certify them. We will pay for them. Tutawapeleka kosi ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tuhakikishe ya kwamba huyu mtu anajua mechanic, huyu mtu anajua mason, huyu mtu anaelewa electrical, huyu mtu anaelewa carpentry. Tutampatia certificate, ndio sasa awe na certificate ya kwenda kutafuta kazi mahali pengine. Mnanielewa? Na hiyo kazi ndio the next phase. We are advertising so that we can pick another 20,000 young people who today do not have any certification, but they have skills, so that we can support them to be able to get certification and they can then transition into looking for opportunities to work. That is another program that is under this Nyota. Number two, kuna program ingine ambayo tunaita on the job training. Tuko na vijana wengi ambao wamemaliza standard 8, wengine wamemaliza form 4, lakini hawana skill yeyote, hawajaenda course mahali popote. Pengine wazazi wao hawawezi kusupport hawa waweze kwenda kufanya course fulani ya hairdressing, hawajapata course ya kwenda kujifunza vile ya kuwa mtu wa kinyozi, vile ya kuwa electrician, vile ya kuwa driver, vile ya kuwa the next skill. Hawa vijana wote tunatafuta vijana tena 90,000, 90,000 young people, na hawa vijana tutawasupport. Kwanza tutamtafutia mwalimu mwenye anaitwa master craftsman or woman. We will attach them Kama ni carpentry, tutamwattach kwa master craftsman ambaye anajua carpentry. Kama ni masonry, namna hiyo. Kama ni tailoring, namna hiyo. Kama ni hairdressing, namna hiyo. Kama ni cosmetology, namna hiyo. Ni mnanielewa? Na kila mwezi hawa 90,000 tutawalipia stipend ya shilingi 6,000 kila mwezi, ndio waweze kupata pesa ya kulipa gharama ya kwenda nyumbani na kurudi pale ambapo watakuwa wanaendesha hiyo kosi yao for 6 months. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile tutahakikisha kwamba tumemlipia yule master craftsman, na mwisho tutahakikisha kwamba amepata certificate ambayo serikali ya Kenya itamlipia. Ndio hawa vijana 90,000, na tukipata wengine zaidi, we will reconsider more of them. That is another program under this Nyota. Na nasema hivi ndio nyinyi muweze kuwaeleza ndugu zenu wengine ambao hawakubahatika na hii, mwambie nafasi bado iko. Jambo la tatu, program ya tatu ambayo tuko nayo katika hii program vile vile ni program ambayo tunaita procurement opportunities. Tuko na kandarasi ya supply ya serikali ya Kenya katika serikali ya kitaifa na katika serikali ya kaunti. Biashara ya karibu shilingi bilioni 200, close to 200, 210 billion shillings that is isolated for young people, for people living with disability, and for women. We are targeting nyinyi vijana between 19 years and 29 years na wale wengine up to 35 years. Nyinyi tuwasaidie na skills, tuwasaidie na training, and we are looking for 600,000 young people so that we can train them, so that we can skill them, so that we can support them, waweze kufanya biashara na serikali. 600,000. Single mothers, nani, vijana wote wako huko ndani, tutahakikisha kwamba tunawatrain. Na hiyo mpango, Waziri Mvurya yuko hapa, kijana Jacobs yuko hapo Fikirini, ndio wenye kusimamia hiyo mpango. The same way tumekuja hapa leo kupatia nyinyi awamu ya kwanza ya pesa zenu, we also want to make sure that we do it for all the other categories. Why are we doing this? Watu watajiuliza, why are we doing this? We are doing this because we have a plan. Now we have a plan because the young people of our country are important. Unajua, lazima niwaeleze, kwa muda mrefu tumekuwa tukiongea, oh, vijana watapata kazi, vijana watapata kazi, na hakuna kazi itapatikana kama hakuna mpango ya vile hiyo kazi itapatikana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Hakuna kitu itaelea ambayo haijaundwa. So what we have done under this administration, we have not just talked about having opportunities for young people. No, we have gone beyond talk and we have designed a plan. And we have 5 different plans on how to create opportunities for young people in Kenya. Nyinyi mnanielewa? And that is why I insist Ndio mkisikia nikiwauliza viongozi wengine, kuweni na mpango, kuweni na sera, wanalalamika kwa sababu the absence of a plan, the absence of an agenda is the reason why we are where we are and the Asian Tigers are where they are. The difference is in having a plan. Sijui kama tunaelewana. So apart from Nyota ambaye nimewaeleza, na hii Nyota iko na business support 100,000 young people, iko na recognition of prior learning 20,000 young people, iko on the job training 90,000 young people, iko na mambo ya support ya AKBO 600,000 young people. Aside from that, we have a whole plan on the program of housing. Wakati nilisema housing, watu walikuwa wanafikiria ni mambo ya manyumba peke yake, na watu walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuambia tunahitaji nyumba? You know? But today, kwa sababu ya program ya housing, tuko na vijana masons, carpenters, engineers, electricians, carpenters, vijana zaidi ya 500,000 wanafanya kazi in Kenya. And kama unataka with testimony from here, ukienda hapa Pioneer, which is 2 kilometers, ma 3 kilometers, 1 kilometer, 1 kilometer from here, enda hapo saa hizi utakuta vijana zaidi ya 1,000 wako kazini here in Eldoret. Masons wako pale, engineers wako pale, electricians wako pale, carpenters wako pale, wanaendesha kazi. Ukitoka hapo enda railway hapa chini, utakuta another vijana wengine zaidi ya 1,000 wanafanya kazi hapo kwa program ya housing. Ukitoka hapo enda Kidiwa, si ndio? Utakuta vijana wengine wako kazini. Ukitoka hapo enda AMS pale Moiben, vijana wanafanya kazi, na sio Eldoret peke yake. Go to any city in Kenya, enda Homa Bay, enda Kisumu, enda Kakamega, enda Bungoma, enda Thika, enda Kiambu, enda Nyeri, enda Machakos, enda Funyula, enda Mombasa. Everywhere in Kenya today kuna vijana wanafanya kazi katika program ya affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Na Kenya inabadilika. This country is changing. Skyline ya Eldoret is changing. Skyline ya Kisumu is changing. We are transforming this country one day at a time, one estate at a time, one house at a time. Nyinyi mnanielewa? Hiyo tunasema Singapore. Musingoje. 1 kilometer from here. 1 kilometer from here. Ile manyumba inajengwa Singapore ya ghorofa 10, 20 inaendelea hapa Pioneer Eldoret na inaendelea in every part of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo program imekuwa kwa mijadala, imekuwa kwa mazungumzo, imekuwa kwa mipango miaka karibu 40. But it takes determined leadership, courageous, focused leadership to make sure that we deliver. Nyinyi mnanielewa? Vijana wanafanya kazi pale. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya. That program is going on. As we talk today, ile programs tumesign ya affordable housing, soko 400, hostels ya vijana zaidi ya 180,000. Hiyo program ni program ya karibu shilingi bilioni 600 inaendelea katika taifa letu la Kenya. Pesa ambayo hatujakopa kutoka mtu, pesa ambayo hatujakopa kutoka kwa benki, pesa ambayo hatujasaidiwa na mtu, Pesa ambayo sisi Wakenya wenyewe tumetoa hiyo pesa. And we are transforming our own country using our resources, using our human capital, with our own contractors, using our own land, and Kenya is going to change. I want to persuade you, vijana, mimi nataka niwaeleze Kenya hii itabadilika. Mkuwe na imani. I have tremendous faith that Kenya is going to change. Mnanielewa? We have a whole program ya nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Wakati nimeingia ofisini, nimekuta hiyo program imejaa wakora na cartels na brokers, watu ambao walikuwa wanaiba pesa ya watu, wanakudanganya ati nipatie pesa nitakupeleka Saudi Arabia, anakupeleka huko, unaenda unazama, unaenda unafanyishwa kazi ambayo sio ile uliambiwa. Mimi ni tukanyorosha hiyo sehemu. Now we have a clear program tumeweka under National Employment Authority. Sasa iko mtandao kamili. We have a program where kama unataka kufanya kazi nje ya Kenya, all the jobs available are on our portal. Even now you can Google katika portal ya NEA na utajua iko kazi fulani hapa, iko kazi fulani nchi hii, iko kazi fulani nchi hii. Na ile tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anaenda nchi yeyote ambayo hatujaweka sahihi ile inaitwa bilateral labor agreement. Ndio tuhakikishe ya kwamba Mkenya akienda Saudi Arabia, akienda Qatar, akienda Marekani, akienda Ujerumani, Ufaransa na kwingine, sisi kama serikali tutajua unaenda kufanya kazi gani, utalipwa pesa ngapi, na ikitokea shida tutakusaidia namna gani na tukurudishe nyumbani kwa njia gani. Tumekubaliana vile vile ya kwamba kila kijana ambaye amepata hiyo kazi, yule ambaye hana uwezo ya kulipa tikiti ya ndege, tuko na mpango ya vile tutawalipia tikiti ya ndege, lakini sio for free. Hapana, tunakulipia, alafu ukifanya kazi unarudisha pesa, tunalipia ndugu yako. Sijui kama tunaelewana my friends, si ndio? Sasa mimi nataka nikuulize, sasa sisi tumekulipia ndege ya 100,000, umeenda ng'ambo, mshahara yako ni 100,000 kwa mwezi. Sasa wewe kulipa pesa ya 100,000 ya deni ya ndege utashindwa? Si unalipa tu 20,000 20,000, tunamalizana, alafu mimi naendelea kutuma watu wengine. As I talk to you, nasimama hapa mbele yenu, as I talk to you, tuko na vijana nusu milioni. In the last 2 years, half a million Kenyans are working outside Kenya today. Nyinyi mnanielewa? Ni mimi nawaeleza, hatuwezi kuambia vijana wa Kenya tutawapanga na ajira na hatuna mpango. We must have a plan. And that is what we have. For the first time in the history of Kenya, we have a plan as a government on how to create opportunities for the young people in Kenya. And those plans, we have results and we have impact. Sijui kama tunaelewana. Vile vile, program ya ine ambayo tunafanya outside Nyota, nyinyi mnaelewa, tuko na vijana wengi ambao sasa wanafanya kazi ya digital jobs pale kwa mitandao. Huyo tapengele huyo. Pale kwa mitandao. Nilienda kufungua kwa mfano, nilienda pale Ruiru kufungua jengo moja ya kampuni inaitwa CCI. Vijana 5,000 Wanafanya kazi kwa hiyo jengo na wanafanya kazi, kampuni ziko Marekani, lakini kazi wanafanyia wakiwa Kenya. Na ndio tumesema hawa wabunge wetu, kila mbunge aweke ICT hub kwa kila ward ya Kenya, kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya, na we can link up millions of young people with opportunities outside Kenya on the digital platform. Kama serikali tumesongesha mambo ya digital infrastructure, tumeongeza kilomita 30,000 ya fiber optic. Our aim ni kufikisha 100,000 kilometers of fiber optic. Ndio kila sehemu ya Kenya unaweza kufanya kazi kwa mtandao, ufanye kazi Marekani, Ujerumani, lakini huko nyumbani hapa unalipwa na dola, unabadilisha dola, unaenda kwa duka, unasonga na maisha. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi, vijana zaidi ya 200,000 tayari are working on the digital platform, including the ones niwaambia nilienda kufungua nini yao pale Ruiru. So vijana, mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, you have an opportunity in our country today. The government of Kenya has put at your disposal opportunities for you. Kama unataka ukienda pale kwa affordable housing na kujenga masoko na kujenga hostels, kuna nafasi ya ajira. Ukienda kwa program ya export of labor, kuna nafasi ya ajira. Ukienda kwa digital jobs, kuna nafasi ya ajira. Ukikuja kwa hii program ya Nyota, kuna nafasi ya kufanya biashara, kuna nafasi ya kufanya biashara yako ya binafsi, kuna nafasi ya kufanya biashara na serikali, kuna nafasi ya kupata skills ndio uweze kujisimamia na kufanya kazi yako mwenyewe. So mimi nawauliza nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, take advantage, jitumeni kwa hiyo program, jitume kwa program ya Nyota, jitume kwa program ya export of labor, jitume kwa program ya digital jobs, jitume kwa program ya affordable housing na market na hizo zingine. That is how we are going to change our country. Na ndio mimi nataka niwaeleze, that is our plan. Na ndio mimi nimesema kama tungefanya mambo haya tunafanya saa hizi, Kenya tayari ingekuwa imebadilika. And that is why I am confident, very confident, that this country is going to change in our lifetime. We are going to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa, my friends? Mnanielewa? So, and I am talking to you straight to your faces. Because Kenya hii iko na propaganda nyingi. Kuna watu wengi hawawezi kusema vile watapanga vijana wapate ajira. Wanasema ati watapanga vijana vile watapiga kura. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, husemi ya kwamba unapanga vile vijana watachaguliwa? Hapana. Unasema wewe unapanga vile vijana watakupigia wewe kura. Watakupigia wewe kura ndio wapate nini? Kama wewe unatafuta kura ya mtu, give him a plan. What is in it for them? Wewe unataka kupigiwa kura na wao nini yao iko kwa hiyo kura yako? Sijui kama tunaelewana, my friends, si ndio? Na ndio nimewaambia hawa viongozi wengine wote hawa, mambo ni matatu. Si ndio? Mambo ni mangapi? Tafuta sera, agenda na manifesto na program. Number one. Number two, utueleze vile hiyo program yako utaimplement Pesa utatoa wapi? Na number 3, tupatie track record yako. Bwana. Sasa mimi nataka niwaulize, kama mtu amekuwa uongozi miaka 10 ama 20 ama yule wa 40 na hana track record ya kufanya kitu yoyote, sisi tutacheza na kamari na mtu kama huyo? Ati tufanye siasa ya guesswork? Ati pengine amepata ujuzi hapa, amekuwa mwerevu all of a sudden. Tutacheza hiyo kamari? Mimi nataka niwaambie, hatuna time ya kuwaste. Hatuna time ya kupoteza na watu wa kucheza karata ya pata potea na guesswork. You must give us a plan. You must demonstrate to us that you have a track record of doing something. Ama namna gani? Yes. Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi. So, ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kueleza hivi. Hii mpango yote ambayo tunafanya, mimi nilisema ya kwamba this program and every other program, whether it is the export of labor, whether it is affordable housing, whether it is digital jobs, must be in every part of the Republic of Kenya, because we do not want any county, any region, any community, any sector of our society, or anybody for that matter, to be left behind. We must move together. We must move together. Na mimi nawauliza vijana, tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila. Oh, sijui wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, sijui Mjaluo, sijui Mkalenjin, sijui nini. Hiyo ni siasa duni. Mtu kama hana ajenda atauza ukabila. Mtu kama hana mpango anauza chuki. You know? Mpaka wanafikia watoto wetu shuleni. Unataka kwenda kugawanya watoto shuleni. How desperate can people be? Let our children be. Let our children learn. Those children are Kenyans. Wherever they come from, whatever community they belong to, they are our children, the children of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tafuteni agenda, wachana na ukabila na chuki na fitina na propaganda. Tafuteni sera ya kutangaza kwa wananchi wa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, si namna hiyo? Wacha niwamalizie kwa kuwapatia, sikia my friends, wacha niwaeleze ya mwisho. Unajua kuna watu wengine hawaamini mpaka saa hizi ya kwamba it's possible to transform this nation. Let me give you one example. One, hii Kenya, 3 years ago, savings yetu ya Kenya mzima hii ile iko kwa NSSF, savings ya 60 years ilikuwa 320 billion, 312 to be exact. When I came into office, nikasema wacha tufanye vile best practice duniani kote. How do we increase our savings culture? Tukabadilisha sheria, tukabadilisha contributions. In 2 years, my friends, in 2 years, tumetoa pesa savings ya Kenya ya NSSF from 312 billion. Today, it is 670 billion. In 2 years. In 2 years, we have doubled our savings. By next year, we will have a trillion shillings saved by our NSSF.
Mimi niwaulize, what's going to happen in 5 years? What's going to happen in 10 years? What is going to happen in 20 years? We will not be borrowing money from any country. We will be borrowing our own money in Kenya. And that is why I tell you, in our lifetime, we have the capacity to change this country to a first world country. And I am determined to do whatever it takes with my team to make sure hii Kenya ambayo ilichelewa miaka nyingi tuisukume iweze kusonga mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Nandi hoye! Uasin Gishu hoye! Trans Nzoia hoye! West Pokot hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Na Turkana hoye! Turkana nyai! Turkana hoye! Wapigeni makofi hawa watu wangu wa Turkana jameni, wametoka mbali sana hawa jamaa. Wametoka mbali sana. Nani watu wa bidii? Watu wa kujituma hawa mbaya sana. Si ndio my friends? Yaani unafikiri mtu ametembea kilomita karibu 250. Si huyu ni mtu ako na mpango? Iko kujituma kuliko hiyo. Pongezi sana. So, wacha nimalizie hapo na niseme nimefurahi sana. Vijana wangu, the young people of our nation, our sons, our daughters, the people we love, let me tell you, you have an opportunity to grow your business. Nawaomba kama mzazi, I am talking to you as a parent. Please let us avoid abuse of drugs. Tuachane na mambo ya pombe, tuachane na mihadarati na madawa ya kulevya. Itamaliza nchi yetu, itaharibu maisha ya vijana wetu, na ndio nimesema going forward tutahakikisha ya kwamba tumeweka mkakati ya kutosha, tumeweka mipango ya kutosha kuzuia mambo ya madawa ya kulevya kuja Kenya, mambo ya pombe haramu kuuzwa kiholela, na hiyo kazi tutafanya na bidii. And we are going to go after the commercial traders and the commercial people, not even just the small people huko wanahangaika, lakini tutaelekea wale wenyewe, wale makatel, mabroka na wale mabwenyenye ambao wanasababisha hii shida ikuje Kenya. We are going to go after them. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Bas.